To be a man of God is a package.
Kuwa mtumishi wa Mungu ni kifurushi.
So Jesus, he was saying that now my people, they are giving offering.
Kwa hiyo Yesu alikuwa akisema wanatoa sadaka, mnapeleka wapi hizo fedha?
Where are you taking that money? Where are you taking that money?
Fedha mlizipeleka wapi?
It doesn't mean that he was not a man of God.
Haimaanishi hawakuwa watumishi wa Mungu.
No, there are some things he was not doing.
Kuna vitu walikuwa hawafanyi,
Because the money that people they are giving offering,
kwa sababu fedha ambayo watu wanatoa sadaka
it is not man money.
sio fedha ya mtu, ni fedha ya Mungu.
It is God money. But what is the assignment of God from his money?
Lakini maelekezo ya Mungu ni yapi kutokana na fedha yake?
So God become bitter.
Hapo Mungu huchukizwa,
Not because you are not a true man of God.
si kwamba hukuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, hapana,
No, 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 no. But you are not doing another assignment.
lakini kuna maelekezo mengine hukuwa unayafanya.
A man of God is not just by casting demon out and remain there.
Mtumishi wa Mungu si kutoa mapepo na kubakia hapo tu.
There is something beyond casting demon out.
Kuna jambo zaidi ya kutoa mapepo.